Kama mnavyoona, tumefanikiwa kuchimba kisima, tumepata maji masafi kabisa, na kisima hiki kitaweza kulisha watu zaidi ya 4,000. Lakini pia gharama ya visima vyote saba tutakavyokwenda kuchimba takriban ni shilingi milioni 164. Mnaweza mkaona pia serikali namna ambavyo inaweka jitihada kubwa katika upatikanaji wa maji hasa vijijini kwa sasa. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya kupitia Waziri wa Maji na viongozi wengine wa Wizara ya Maji akiwemo Katibu Mkuu kwa jitihada zao kubwa sana wanazofanya. Na nishukuru pia kwa sababu serikali inakwenda kutununulia seti 25 mpya za kuchimbia visima, lakini pia seti 5 za kuchimba mabwawa. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani serikali inapambana sana kuhakikisha kwamba inatatua kero ya maji vijijini.
Upande wa maji kwa kweli wananchi walio wengi walikuwa wanatumia maji ambayo yanapita tu kwenye mito. Walikuwa wanachimba visima na yale maji ambayo yanapita tu kwenye mito. Kwa maana haya maji yalikuwa sio salama. Haya maji yalikuwa yanafika pahala yanatuletea matatizo ya kuhara matumbo, na tulikuwa tunatumia gharama nyingi za kwenda kutibiwa huko kwenye mahospitali kupitia hayo maji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kwanza nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwanza kwa Mama Samia kupitia kauli yake ambayo alitamka kwamba hii kipindi ni cha kumtoa mama ndoo kichwani.
Sana kwa kutuletea maji. Tulipata ukame wa ndani ya miaka 10, tulikuwa tunafuata maji ndani ya kilomita 6. Kwa hiyo shukuru serikali kwa kutupatia maji kwa urahisi.
Nafurahishwa na serikali iliyopo chini ya Mama Samia Suluhu, hususan Wizara ya Maji kwa spidi walionayo. Kwa kweli spidi hii ni kubwa, tunafurahi kuona hivi. Nikumshukuru sana Mheshimiwa Juma Aweso, mimi napenda kumuita Simba wa Pangani na Tanzania nzima, pamoja na mkurugenzi wa DDCA Mr. Simon Ngonyani. Hii spidi yao kwa kweli ni kubwa sana. Yaani kubwa kiasi kwamba tunaona mikoa mbalimbali maji yanapatikana, wanawatua mama ndoo kichwani kutoka kilomita nyingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.